Naongea kitu kimoja. Kwanza namshukuru William kanikatia tiketi ya VIP, chakula gharama yake, nauli kutoka nyumbani gharama yake, na kaniongezea 50,000 za kulipa kodi. Namshukuru Mungu ambariki.
Amina.
Ila tuongee ukweli, wasitaki kuongea mengi. Mimi mechi ya Simba nimeiona na Wydad. Naongea ukweli, naomba msave. Nilivyoambiwa na watu wangu kwamba Simba akishinda itakuwa penalty, lakini asilimia kanipa suluhu, na mimi natoa ahadi. Simba leo mechi akishinda, naomba washabiki wa Simba wataponiona duniani wachukue msumari wanitoboe macho kama yule Scorpion wa Buguruni. Yule Scorpion wa Buguruni alivyotolewaga macho kipindi cha nyuma, na mimi nitolewe, na serikali yasingilie, ndugu zangu wasingilie, polisi wasingilie. Nina uhakika Simba hii mechi ana suluhu, lakini goli la penalti likipatikana, hilo liko nje ya uwezo wangu.
Simba ikishinda leo utobolewe macho.
Likishinda kama yule Scorpion wa Buguruni alivyotolewa macho. Ila goli la penalti naomba shabiki wa Simba hilo alimo. Alimo. Lakini Simba hii mechi ana suluhu, na namuomba Mwenyezi Mungu Simba apoteze, asingie robo, adui muombe njaa. Kwa kuwa huyu kocha wa Simba alioletwa wanasema ni mzuri, ni mzuri sana, lakini anakuja kuwafundisha wakina nani? Wazee wakina Saido wamezeeka, Chama kaisha, Kibu Denis si sawa. Lakini nilikuwa nasema hivi, makocha watafukuzwa sana. Wakitaka Simba wapate kikosi kizuri, wasajili upya kama Yanga alivyofanyeje, alivyosajili. Tukimwangalia Aziz Ki, sio kama umenielewa hapo? Aziz Ki ni mtoto mdogo, ana miaka sui 15. Aucho ana miaka sui 18. Sio kama umenielewa ndugu mwandishi wa habari? Kwa hiyo Mo Dewji, wewe usiganganie makocha, makocha wote ni wazuri. Mo Dewji, fukuza wachezaji wote ubakize Kibu Denis peke yake, yule ndo mchezaji bora. Huyu kocha naye atafukuzwa kwa ajili ya wachezaji wabovu. Ndio maana kila siku nasema huyu Ahmed Ally ni muongo. Ahmed Ally acheni uongo, Ahmed Ally acha kuwadanganya watu. Meli ya Titanic unaijua? Kulikuwa kuna mtumbuizaji, watumbuizaji wanapiga gita kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Watu wanakufa wao wanawabembeleza. Ni sawa na Ahmed Ally anakaa kwenye vyombo vya habari, anaiona Simba ni mbovu. Simba yetu ni nzuri, tuna sui nani, tuna Chama, tutashinda. Ni sawa sana anabembeleza marehemu watarajiwa washabiki wa Simba, lakini Simba ni mbovu. Simba Kafu ametoa kwamba kikosi bora mwaka huu kilicho kizuri sio kibovu ni da Yanga Afrika.
Shetani.
Imetolewa kabisa.
Hiyo sahihi, hiyo sahihi.
Huyu hapa jamaa yeye yuko kwenye maombi. Yeye anaijua Simba ni mbovu, lakini yeye anaomba kwa kwani ni ya kimataifa ishinde. Lakini mimi Simba ikishinda, tupo wengi washabiki tunaumia. Sisi tunaona kuotaka kuona adui anapoteza. Mimi Simba anavyoshinda, sio mimi wakina JCM engineer.
Lakini shetani kwa michezo ya kimataifa simekubaliana uzalendo kwanza.
Nani?
Wewe na Simba.
Mimi na Simba kimataifa. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, kama ulioniumba mimi, naomba Simba hii mechi afungwe. Tena afungwe mechi zote mpaka kwenye ligi. Mimi nipate raha.
Hii hapa Yanga ya tano.
Hii nipate raha kabisa.
Yanga ya 5.
Hey.
Simba ngapi hapo?
Simba ipo.
Haipo.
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 Labda niwasaidie hivyo ni viwango vya timu ambayo imetengeneza zaidi nafasi.
Haipo.
Umenielewa eh? Yanga tena ilikuwa ni nafasi ya kwanza. Hapo sasa hivi labda wameishusha. Timu ambazo zimetengeneza zaidi nafasi kwenye mashindano ya CAF yaliyopita, Yanga ni namba 1. Timu ambayo imetengeneza nafasi zaidi ni Yanga, kwa ndio rekodi zao hizo hapo.
Sikia huko anamuambia.
Sio kwenye viwango.
Ndio haya.
Kiwango eh.
Kiongozi wa nani wa Afrika nani? Engineer kama nani?
Hebu tuisome vizuri bwana.
Aisome vizuri hapo iseme Yanga.
Potential, wameandika potential hiyo.
Soma.
Kwenye viwango mbona jamani Wydad ina nafasi ya pili, mbona inaeleweka?
Asome. Asome. Timu bora sasa hivi ni timu gani?
Inaeleweka. Wanashindwa kuelewa. Kwenye viwango.
Timu bora ni timu gani?
Kwenye viwango timu bora Yanga kwenye kumi bora haipo.
Asome, asoma, soma. Soma.
Yanga kwenye kumi bora haipo.
Hii ndo Yanga. Hii ndo Yanga, soma. Usikize da Yanga Afrika ilivyo.
Isije ikawa
Nakwambia one club potential play 2025 FIFA Club World Cup.
yeah.
Sasa.
FIFA
Sasa hii ndo Yanga.
Hizo ni
2025.
Ndugu yangu, hii ndo Yanga.
takwimu.
Wewe mwandishi wa habari. Wewe. Wewe hii ndo Yanga. Ukiongelea Yanga ongelea Real Madrid, Arsenal, Manchester. Yanga da Yanga Afrika, da Yanga Afrika. Hii ndo ndugu yangu.
Ujue wameandaa kombe la dunia la ushaelewa?
La, la, la.
Unasema
Wameandaa kombe la dunia la vilabu. Ushaelewa? Sasa kombe la dunia la vilabu ambalo linaanza mwaka 2025. Ujue watu wasipokuwa kama ujui kitu kuelewa, inabidi ueleweshwe. Yani FIFA wameandaa kombe la dunia, kombe la dunia la vilabu.
msogea hapa Wanakosema Yanga wapo.
Sasa si ndio Yanga amechaguliwa kutoka yani katika hii ibara.
Usipende kusema kombe la dunia vilabu, kombe la dunia vilabu huwa anacheza bingwa.
Umesikia?
Bwana, hiyo ya kuedit bwana hiyo.
Achezi mtu
Wewe sikiliza, wewe kama hujui
mwaka huu anacheza timu
Hii sio ya kuedit.
wewe
Hiyo ya kuedit, alafu unaweza ukakuta admini wa hicho kikundi ni Ally Kamwe. Sasa hawa wazee wa Yanga wanapendaga kujipakulia pakulia minyama zaidi. Kwa hiyo hiyo ni ya kuedit hiyo admini.
wewe sikiliza, kama hujui kitu chochote basi usipige kelele.
Kwa mfano niliangalia hata kwenye viwango, kuna kipindi wakaniambia kwamba Yanga ni nafasi ya tatu.
Yaani wewe hujui kinachoendelea, nenda.
Yanga tukiongelea kwenye makaratasi hawezi akampita Mamelodi Sundowns, Yanga hawezi akampita Al Ahly, Yanga hawezi akaweka quality sawa na Wydad Casablanca bwana. Yanga hata kwenye 10 bora, hebu niangalizie hapo viwango vya soka. Yanga yupo hata kwenye 10 bora. Tukiongelea Simba nadhani ni nafasi ya 7. Tukiongelea kwenye viwango hapa, labda wasichanganye mada. Klabu ambazo zimetengeneza nafasi zaidi, umeelewa? Yanga ndio nafasi ya kwanza. Kwa hiyo wasichanganye mada. Kwenye viwango Yanga hayupo. Na mtoto wako likusudi afanikiwe hata kwenye shule lazima awe kwenye 10 bora. Kwa hiyo mechi ya leo bwana ni mechi ya kufa na kupona. Ni mechi ngumu sana sana sana. Ukiangalia kwenye makaratasi Wydad ni timu kubwa sana. Wydad ametuzidi sisi vilabu vyote vya Tanzania kwa kila kitu. Wydad mechi imeshika matumaini kwa wanamsimbazi, mechi hii na Wydad naye anaitaka. Kwa hiyo mechi hii ina 98%. Kwanza inaama shape, ni mechi ya makundi lakini inaenda kwenye mtoano. Mechi ya leo kama Simba tusipo win basi Wydad inampa nguvu zaidi ya kuweza kusogea. Kwa hiyo kwenye makaratasi Simba mechi hii ni mechi ya kufa na kupona. Inatakiwa tupambane leo kama kombe la fainali liko pale.
Shetani anakasirika ukisema hivi. Kasirika.
Kwanza mimi nasema katika maajabu ambayo yatatokea leo kuna ajabu lingine. Tanzania kuna shetani pekee ambaye naye anasali. Ni shetani ambaye anaabudu Mungu. Hebu tuombee dua wana Simba ya kuweza kufuzu leo.
Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, ukaumba Osama ukampa ndevu, ukaumba sungura ukampa masikio, ukaumba marehemu ukafufua.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe ndo Allah, wewe ndo Mungu, wewe ndo Mungu, wewe ndo Mungu.
Ndio.
Na kuomba Mwenyezi Mungu kwanza mechi ya tarehe 20 Yanga afunge goli 2.
Ndio. Ndio. Tuanze ya 19.
Naomba mechi ya tarehe 19 leo, ya Rabbi, ya Rabbi, wana Simba, na waomba Mwenyezi Mungu, wana Simba leo mechi ya leo wafungwe.
Ndio. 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 Dua yako hiyo, dua gani? Mungu gani anasikiliza dua ya shetani? Tanzania kuna maajabu sana. Dua ya shetani haikubaliki. Mimi nadhani kupitia hili hapa tuko na mzee wa mashuka, ni shabiki mwenye akili. Kuwa mpinzani sio dhambi, lengo letu ni kulijenga taifa kwa pamoja. Ameachana na mambo ya Uyanga, amekuja leo tuijenge Tanzania kwa pamoja, kwa sababu ameona maendeleo ya Simba ndio maendeleo ya klabu kwa ujumla. Ukiangalia hata kwenye haya mashindano, sisi ni kaka wa haya mashindano. Yanga wanaangalia kaka amefanya nini, sisi ni role model wao kwenye haya mashindano. Unajua tukiungana kwa pamoja tunaweza tukavuka. Leo tumekuja hapa sisi hatuna ubaguzi. Huyu ni shetani wa Yanga, huyu ni mzee wa mashuka. Tunaenda kuangalia mechi kwa pamoja, tunarudi nyumbani kwa pamoja. Unajua mpira sio uadui, mpira unatukutanisha kwa pamoja. Baada ya mechi kuna maisha mengine nyuma pazia, lakini Ally Kamwe anachokifanya, anataka mpira tutengeneze uadui, kutubagua kwamba wao wana Simba wasije sijui nini na nini. Hapana, hiyo tunasema kwenye mchezo haikubaliki.
Mimi nataka nimsaishe Ally Kamwe kidogo kidogo.
Mimi mechi ya kesho nitakuja na hapa ipo.
Nataka nisaishe Ally Kamwe kidogo.
Nitakuja na usalama, nitajilinda, lakini pia nani tajiri ameona kabisa Ally Kamwe hana nguvu ya kuwashawishi mashabiki kuja kujaza uwanja. Yaani Ally Kamwe hana uwezo kama wa Ahmed Ally. Ahmed Ally yule ana kipaji kutoka kwa Mungu. Ahmed Ally anafanya kitu zaidi ya 100%. Anaonyesha kwa nini yeye yupo kwenye klabu ya Simba. Ahmed Ally kile ni kipaji. Ahmed Ally ile ni kalma, akija kiongea na wana Simba wanamuelewa. Tajiri ameona kabisa kijana hawezi kuwashawishi mashabiki wakaja kwenye uwanja, ndio maana akanunua. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ya kufeli. Lakini pamoja na kufeli amewanyanyasa wana Yanga. Unajua kuna wana Yanga hana hata 500 ya kuweza kununua jezi, lakini unamlazimisha mechi ya kesho lazima avae jezi. Kuna wana Yanga wengine wapo huko wanaumia kuliko hata wale ambao wanavaa jezi. Wanataka kuiona timu yao inavuka katika hatua nyingine. Kwa hiyo yeye kwa sababu ni mechi ambayo iko bure, tajiri kalipa, angesema wapenda michezo na wana Yanga waje waisupport timu yao, waje waone maendeleo ya timu yake.
Shetani anataka umchane Ally Kamwe.
Mimi Ally Kamwe nataka kumwambia ukweli.
Unataka umchane.
Mchane.
Anamwambia ukweli. Ally Kamwe bado ni mtoto mdogo, anapenda soka.
Ndio, ndio.
Tuangalie kanuni ya mipira ya nani TFF inasemaje, ndio inayosema kwamba washabiki wasije na jezi.
Ndio.
Tuchukulie kama yenyewe TFF ndio imesema, naomba washabiki wa Simba msinje uwanjani kesho. Kama TFF ndio amenena.
Sawa.
Lakini kama ni Ally Kamwe, chukulia huo ni ushabiki.
Mtoto mdogo.
Ally Kamwe ni utani tu wa mpira.
Sawa sawa.
Nimemaliza mimi.
Alafu kwa nini hizi vision za usemaji wasiwape watu ambao wana akili? Mbona mzee wa mashuka ni mzee wa busara, ni mzee ambaye anaweza akaongea hata na wanayanga wakamuelewa.
Shuka wewe msemaji wa Yanga.
Mzee wa mashuka wewe msemaji wa Yanga, Ally Kamwe anaonekana hana vision. Kwani wasimpe mzee wa mashuka? Anaongea kabisa, unaona ni mtu ambaye anaongea football. Sio mtu amevimbiwa supu huko, anakuja eti mashabiki. Haitakiwi kuwabagua. Kuna mashabiki wa Yanga hawana hata 500 kaka, lakini wanataka kuiona timu yao inasogea, huwezi ukawabagua. Kuna mshabiki wa Yanga ana hela ya nauli, lakini aje kuiona timu yake, hana hela ya kununua jezi GSM, kwa sababu ukisema jezi ambazo zenye nembo ya GSM nadhani ni jezi ambazo zimetengeneza mwaka huu na mwaka jana. Hizo jezi za nyuma zinakuwa hazina nembo ya GSM. Kwa hiyo unapomlazimisha mshabiki aje na jezi, ina maana tiketi unasema ni bure, ina maana unakuwa ni mtu wa mitego. Tiketi bure, lakini mshabiki aje na jezi, ina maana zaidi atumie zaidi ya 30,000, lazima akanunue jezi. Umeelewa?
Bwana ndugu yangu, shukrani.
Asante pia.
Oya.